Ikiwa leo tunaelekea kwenye maadhimisho yetu ya siku ya kina mama na tumezungumza jambo kubwa la masuala ya kibiashara ya kidigitali kujifunza kwao, mimi naomba nichagize mawili matatu ambayo nitakuwa na moyo wa chonza kama sijazungumza haya. Kwa naomba ruhusa yako nizungumze nao mawili. Ndugu zangu kina mama, mnakwenda kwenye biashara za kidigitali. Hizi biashara ni nzuri, lakini pia zina changamoto zake. Lakini niwakumbushe jambo moja, mnapokwenda huko kuna vitu vya kuzingatia. Mengi yamezungumzwa kwenye branding business, namna ya kuibrand biashara yako. Walizungumza nembo, majina na vitu vingine, lakini mimi naomba nigusie viwili tu ambavyo kina mama wengi wa Kibagamoyo bado pia tunafeli kwenye hayo. Kwa kina mama wengi mnafeli kwenye vitu, kuchagua vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa price, bei. Kuna kitu kinaitwa location, mahali. Hivi vitu kina mama mnafeli sana Bagamoyo. Kwa hiyo niombe wakiondoka hapo waondoke na hivyo vitu. Mnapochagua bei, angalia hiyo bidhaa unayokwenda kuifanyia hilo eneo, bei za wenzio zikoje na wewe upateje. Narudishe nyuma 2005 tulikuwa unga tunaununua kama shilingi 200 mpaka 220. Mimi nakaa maeneo ya Majikosi kule Magomeni pale Magengeni, kuna mtu mmoja maarufu kipindi hicho alikuwepo, simtaji, alikuwa anauza kilo 200 ya unga. Majikosi ilikuwa inauza kilo 220. Watu kwa tunatoka Majikosi tunawahi Magomeni kwa shilingi 20. Lakini tukigundua kilo moja ilikuwa anapata faida kati ya shilingi 40 mpaka shilingi 50. Kwa wengi walikuwa wanang'ang'ania kupata shilingi 50, lakini kuna mtu alikubali kupata shilingi 30 itakayomwezesha kuuza mpaka viroba vitatu hadi vinne kwa siku. Kuna mtu anang'ang'ania shilingi 50 anauza kiroba kimoja kwa muda wa siku 3. Hivi vitu haviendani abadan. Tazameni sana bei za washindani wako ili uuze kwa haraka, pata faida kidogo, mzunguko uwe mwingi, hapo utafanikiwa. Niwape mfano mmoja. Kuna sehemu moja waliweka zoo, jamaa alikuwa anaingiza sana wateja na kiingilio chake ilikuwa ni shilingi 50,000 kila mteja. Mteja mwingine akafungua zoo pembeni yake akawa ameweka naye shilingi 50,000, lakini yeye biashara yake ilikuwa ile brand, watu walishindwa kwenda, watu wengi wanaenda kule kule kwenye shilingi 50,000. Akashusha shilingi 40,000, watu hawaendi, 30,000 hawaendi, 20 hawaendi, 10,000 hawaendi. Siku moja akamwambia, jamani, kule watu mji mzima wakajazana mwendani. Yule jamaa tulifanya wakaangalia wanyama. Ilipofika sasa dakika za jioni, akaamua sasa kufunga geti. Akasema hapa ili mtu apate kutoka atakuwa alipie shilingi 50,000, la sivyo nafungulia Simba. Watu wote wengine wakapigia ndugu zao simu wakaja kulipa hizo shilingi 50. Lakini ile hali ilifanya ile kuibrand biashara yake. Ule umaarufu wanaopata pale, maana kila mtu ambaye kwenda kuzungumza. Wakatamaki kwamba kwake kumeiva na kila mmoja anataka kujionea hilo zuri lilofungia watu zuri gani? Watu wote kwa wanakuja naye kwa anaingiza pesa. Kwa hiyo hiyo ni akili aliyotumia kwenye branding zake. Nafasi ya pili, tazameni location, maeneo yenu mnaenda kufanya biashara. Wengi mna tabia ya kumuona Juma akafungua duka la chakula Magomeni na wewe unaenda kukaa pale Magomeni. Inawezekana Juma akauza viroba vitano kwa mchele kwa sababu ndio ameakumulate wateja. Na wateja yake ni 100 tu kwa siku. Wewe ukiweka pale katika wateja 100 mtagawana wateja 50 50. Mwanaisha ataona naye ataenda kuweka, mtagawana wateja 33 33. Bado kuna mwingine huko, Mwalimu Anipe naye kaona akaweka. Mwisho wa siku mtafilisika wote. Chagueni location ambayo itakuwa competitive kwenu nyinyi na eneo ambalo linaweza likawa zuri kufanya biashara. Kwa mimi ninachowaambia ni kitu kimoja. Kipindi tunaelekea kidigitali, bado pia kuna mafunzo ya matumizi ya simu za kupangusa mtakuwa nayo, japo pia na changamoto. Kwa sababu simu zenu pia zinaelekea katika utoaji wa huduma zilizokuwa bora na huko unaweza kufanya biashara vizuri, isipokuwa usigeuze biashara yako ya kuuza batiki ukarudi kwenye biashara ya kuuza mwili. Epuka hilo. Kuna vishawishi vingi kwenye mitandao. Kuna mabosi watakuja watakwambia batiki hii unauza 20, mimi nitanunua 100,000. Usishawishike, mjibu kwa lugha ya kibiashara, fanya biashara yako iliyokupeleka hapo, utaendelea. Mama yangu, dada yangu, ukijiingiza kwenye biashara zingine umekaribisha magonjwa na utakuwa umelifilisi taifa letu. Hatutakubali kwenye hilo. Jitahidi sana, fanya biashara uliyoiunda na unayoitegemea kwa maendeleo mapana ya taifa letu.